Yes, ni ajali ambayo imetokea leo asubuhi. Ni basi ambalo lilikuwa linatoka safari zake, basi la AN Classics lilikuwa linatoka Mbeya kwenda Tabora.
Ndio.
Lakini asilimia kubwa ya abiria wengi ni Walupa ndani ya mkoa wa Mbeya, wengine wanaokwenda Kambi Katoto, wanakwenda Biti Manyanga na maeneo mengine.
Mm.
Sasa huyu dereva alikuwa na mwendo mkali sana. Wakati akiwa anakimbia, mizigo ikaanza kuanguka kwenye buti, wakasimama wakaanza kuirudishia tena mizigo kwenye buti.
Ndio.
Baada ya kuirudishia, magari mawili yakampita. Ilivyompita na yeye alikuwa wa kwanza, akarudi tena kukimbia ili aende akawapite tena wale wawili.
Mm.
Kwa hiyo katika harakati za kuenda kupambana na hao watu kuwapita, akapita kwenye kona moja ambayo ni mbaya sana. Hii kona iko very sharp, ambayo ikamshinda, akaenda kuipiga kwenye ukuta ambao kwa hiyo bampa la juu likaja kuwabana wananchi na kupoteza maisha watu takribani 12.
Ndio, ndio.
Na chanzo cha ajali ni mwendo kasi.
Ndio.
Na jambo lingine alitoa kidhibiti mwendo pia nadhani kimetolewa toka tarehe 23 mwezi wa 7. Kwa hiyo tumeendelea tumetoa maelekezo kwa wenzetu wa LATRA kukagua magari yote ambayo yanakwenda safari zaidi ya kilomita 300, kilomita 100, kilomita 200 kujiridhisha na vidhibiti mwendo yani VTS, ili kuweza kujiridhisha kama viko hai au vimeondolewa kwenye haya magari.
Ndio.
Hilo la kwanza. La pili, kila gari ambalo linakwenda kwenye safari ndefu tumetoa maelekezo lazima tuwe na madereva wawili, ambao madereva wa kwanza na msaidizi wake. Na jambo la tatu, eneo hili tunalipa alama ili kuweza kuzuia tunaweka alama ili kuonyesha kwamba kuna mteremko mkali na kuna kona kali, na tumetoa maelekezo kwa wenzetu wa TANROADS waweze kufanya jambo hilo.
Mm.
Na swala lingine tumetoa maelekezo pia wananchi wakiona dereva anakimbia sana watoe taarifa, lakini sasa abiria wetu siku hizi wakiona mwendo mkali wanashangilia. Hilo nalo linakuwa ni changamoto kubwa, au wanakaa kimya. Yaani kuna mawili, aidha wanafurahia kuwahi kufika au wanakaa kimya. Kwa hilo nalo ni jambo lingine ambalo linakuwa sio jambo jema kwa abiria wetu kwa sasa, sababu kufika utafika, lakini kama utakuwa na mwendo mkali maanake utakuwa kwenye hatihati ya kufika salama.
Mm.
Na katika ajali hii dereva naye amepoteza maisha, hayuko hai tena, na ni dereva ambaye alikuwa anakimbia sana. Kwa hiyo na ajali nimewaambia wananchi wetu kwamba ajali haichagui, awe dereva awe kondakta awe abiria, ikitokea yoyote yule anaweza kaondoka tu.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana tumetoa maelekezo kwamba wao wanatoa taarifa ili kuweza kurescue situation ambayo inaweza katokea tena.
Na ndio. Na pengine eneo hilo sasa magari kutoka sehemu moja kwenda nyingine yameendelea kuwa na safari zao ama mmefunga kwa muda?
Tumeshaondoa haya ili gari ambalo limepata shida tumelisogeza pembeni, magari yanaendelea na safari zake kama kawaida, barabara ya Chunya Tabora. Kwa hiyo ni sasa hivi hakuna watu hapo, bali kuna majeruhi tu wapo hospitali ya Charangwa, kituo cha afya cha Charangwa, na majeruhi wengine wapo hospitali ya wilaya ya Chunya, na tumepata tu baadhi ya watoto wadogo ambao wengine wamepoteza maisha, wengine miezi 6 na kadhalika, lakini pia wako watoto ambao wazazi wao wamefariki, wamebaki wenyewe. Tumeona kwamba tuwape kwanza chakula, lakini pia na kuendelea kuweza kuona namna ya kuwafikisha kwa familia na ndugu jamaa na marafiki.
Kumekuwa na barabara ambazo pengine inahitaji umakini mkubwa sana. Unaweza kuambiaje madereva ama waendesha vyombo vya moto katika mkoa huo?
Tumetoa maelekezo kwamba sasa hivi maeneo yote hatarishi tutaweka alama za barabarani ambazo pengine hata yenye dalili ya uhatarishi tutaweka alama za barabarani ili kuweza kuonyesha kwamba kama ni mteremko mkali punguza mwendo na kadhalika. Madereva ni kama watoto, wanahitaji kukumbushwa kila mara, kila wakati wanahitaji kukumbushwa. Maanake dereva anapokaa kwenye usukani anaamini kwamba hakuna ajali. Naamini kama tairi linaweza likapasuka wakati wowote. Kwa hiyo yeye akili yake inakuwa ni kuanza kufika anakoenda. Kwa hiyo tumekuwa tukiwakumbusha na tumewaambia kwamba maeneo yote tutaweka alama, lakini pia Madereva tutakuwa tunawakumbusha wanavyotoka pale stendi yetu ya mabasi ya mkoa. Asante. Mpaka hivi sasa majeruhi ambao wako critical wako watano, ndio tunawapeleka hospitali ya rufaa ya kanda ya mkoa Mbeya, kanda ya Nyanda za Juu Kusini mkoani Mbeya.
Ndio.
Kwa hiyo tuko kwenye barabara kuelekea huko ili tuweze kunusuru maisha yao. Wako watano ambao wako serious kabisa.
Nikushukuru. Asante sana, nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.